Alhamdulillah rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwatul ahibba, tunaendelea na darasa yetu ya manhaj almanhaj salafi, na kwa sasa biidhnillahi alkarim tunaingia katika halaka au majlis ya 15 ambayo itakuwa kwa unwan wujubu ijtima'i an-nasi ala alkitabi was sunnah, wajibu wa watu kukusanyika katika kitabu na sunna. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tukusanyike na tuwe kitu kimoja katika dini, na akatukataza kuwa na atafarruq fi, kuparaganyika na kuiacha dini. Yani kwa maana kila mmoja akafanya jambo ambalo analiona kuwa ni sahihi, lakini jambo hilo ikawa lina khalifu kitabu na sunna. Pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alisema wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala na wala msifarikiane. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sote kwa pamoja tushikamani na kamba yake, na kamba yake ni Uislamu sahihi na yote aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuyashike hayo, ama kule kuyaacha aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiko kuacha kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo kuacha hiyo i'tisam, kushikamana na hiyo kamba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kushikamana nayo. Pia kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, hakika wale ambao waliacha dini yao wakawa makundi kwa makundi, wakazua rai ambazo zinaenda kinyume na Uislamu, wakazua na kuzusha madhehebu ambazo ziko kinyume na Qur'ani na Sunna. Kila mmoja akawa na kundi lake, huyu ana kundi, yule ana kundi. Yote haya makundi, hakuna kundi ambalo linaafikiana na Qur'ani na Sunna. Wao wakawa wameiacha dini yao, wakawa makundi kwa makundi. Lasta minhum fi shay, wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko mbali nao. Lasta minhum fi shay, wewe Muhammad alayhi salatu wasallam uko mbali nao, yani anta bari'un minhum, wewe uko mbali nao. Innama amruhum ila Allah, hakika jambo lao liko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawapa habari kutokana na yote ambayo walikuwa wakiyafanya. Adilla, dalili juu ya kutuamurisha kwamba ni lazima tushikamane na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala Na dalili ambazo zimekuja kutukataza kwamba tujiweke mbali na kutengana ni nyingi mno, na ijmaa ya umma imelifahamisha hilo kwamba sisi ni wajibu tuwe ni wenye kukusanyika katika haki na wala tusiache haki tukaleta mambo, nidhamu, rai, mambo ambayo yako kinyume na kitabu na sunna. Haifai watu kukusanyika kwa nembo ya kwamba wao ni watu wa haki, hali ya kuwa kila mmoja kuna sehemu katika haki anaiacha. Ukakuta hawa wanaiacha haki, kuna mambo mengi katika aqida na manhaj wanaiacha, na wale wameiacha haki katika namna fulani, na wale wengine wameiacha haki kwa namna fulani. Utakuta kwa mfano kama Mashia wameiacha haki, wanasema Qur'ani, wanaisema vibaya Qur'ani, wanasema vibaya masahaba, wanasema vibaya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wana baadhi ya itikadi nyingi mno chungu mzima ambazo ni za kikafiri. Na huko kuna Sufia na wao wana yao, na huko kuna jamaa tablighi na wao wana makosa yao. Na sikusudii watu, na kusudia nidhamu. Yani kwa mfano nidhamu ya Ushia ina makosa, nidhamu ya Sufia ina makosa, nidhamu ya Ikhwanul Muslimina ina makosa, nidhamu ya Tablighi ina makosa, nidhamu ya Ikhwanul, nidhamu ya nani ya Mu'tazila ina makosa, nidhamu ya Jahamia ina makosa, Ash'ira wana makosa, Al-Maturidia wana makosa, wote hao wana makosa. Nidhamu zao zote zina makosa. Lakini nidhamu ya wema waliotangulia, almanhaju salafi, ile nidhamu yake na mfumo wake hauna makosa. Sisi tumeona vizuri hapo. Anaweza akatokea salafi akawa na makosa. Masalafi wanakosea hawakosei? Kulu ya ikhwa, masalafi wanakosea kwa sababu wao ni wanadamu kama wanadamu wengine. Masufi wanakosea hawakosei? Wanakosea kwa sababu wao pia ni wanadamu. Ndivyo? Ikhwanul Muslimin wanakosea hawakosei? Wanakosea kwa sababu wao ni wanadamu, lazima uwe na makosa. Yaani mtu fulani ibn fulani ambaye anajinasibisha na manhaj anaweza kuwa na makosa mengi tu, lakini nidhamu ya usalafi haina makosa hata kidogo. Yaani usalafi hauna makosa, lakini usufi una makosa, ndio una makosa. Usufi una makosa. Ikhwanul Muslimin wana makosa, ile nidhamu yao ndio ina makosa. Nidhamu ambayo haina makosa hata kidogo ni nidhamu ya wema waliotangulia, kwa sababu yenyewe inachukuliwa kwenye kitabu, sunna, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa hata wale wanaosema kwamba nyinyi masalafi kadha, ni huyo salafi aliyekosea, sio nidhamu ya usalafi, ile haina makosa. Jayyid, sisi tumeelewana vizuri hapo? Naam. Kwa hiyo walijtima'u yakunu ala alkitabi was sunna wama yattasilu bihima min fuhumi salafi salih wa mukhalafatu ara'i nasi almukhalifati limanhaji salafi salih. Kule kuwa pamoja, tunakuwa pamoja katika kitabu. Kule kuwa pamoja ambako Allah ametuamrisha kwamba tuwe pamoja ni kuwa pamoja katika kitabu, yani Qur'ani na Sunna, hadithi sahihi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yale yanayofungamana na kuungana na kitabu na Sunna katika ufahamu na mafundisho na maelekezo ya wema waliotangulia, na kwenda kinyume na rai na maoni ambayo yanakhalif manhaji ya salaf as-salih. Hiyo ndio ijtimai inayotakiwa. Kwa mkusanyiko wetu ili uweze kuwa mzuri, inatakiwa uwe katika sampuli kama hii. Hatuzungumzii watu, la natakallamu ala unas bi shakhsiyatihim, hatuzungumzii watu mtu mmoja mmoja, Tunazungumzia mifumo, kwamba mfumo ambao unatakiwa tukusanye ni mfumo ambao umeshikamana na Qur'ani na Sunna na mwenendo na mafundisho na maelekezo ya wema waliotangulia, as-salafu salih. Huo ndio mfumo uliokuwa sahihi usiokuwa na makosa. Mifumo mingine yote ina makosa, kwa sababu kukusanyika hakudhibitiki isipokuwa kwa kufanya kitu ambacho Allah amekuwekea sheria kwa watu. Fa idha ahdatha an-nasu al-araa, watu watakapokuwa wamezua rai, wasara kullu fariqin mutamassikun bi ra'yihi, kila mmoja akawa ameshikamana na rai yake. Masufi wana rai zao za tariqa, Ikhwanul Muslimina wana rai zao za uikhwani, Mashia wana rai zao za ushia, maibadhi wana rai zao za kiibadhi. Kila watu, kila kundi, matablighi wana rai zao za kiibadhi. Kila mmoja anashikamana na rai yake. Wataraku ma shara'ahu Allah, wakaacha yale aliyowekea Allah sheria katika kushikamana na sunna za Bwana Mtume, kushikamana na Qur'an na sunna za Bwana Mtume na ufahamu wa wema waliotangulia. Fahuna hadi kuwa ni hiyo kwamba watu wanaacha Qur'ani na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, au wanashikamana na Qur'ani na sunna si kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Hapo sasa lan yahsul alijtimaa, haiwezekani kule kuwa pamoja kukapatikana, haiwezekani. Lianna kulla fariqin mutamassikun bira'yihi, kwa sababu kila kundi linashikamana na rai yake. Watarikun ma sharahu Allah ta'ala, na kila kundi linaacha yale ambayo Allah amewekea sheria. Lakini wale ambao watakuwa wameungana kisahihi kwamba wao ni wamoja, ni wale ambao watakuwa wameungana katika Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Wakitaka kutafsiri Qur'ani wanaitafsiri kama walivyoitafsiri salafu salih kupitia kanuni zao. Wakitaka kuisherehesha hadithi wanazisherehesha hadithi kupitia maelekezo na mafundisho na zile kanuni na misingi iliyowekwa na salafu salih. Wakitaka kuifahamu dini yote kwa ujumla na mambo yake, wanayafahamu mambo yote ya dini kupitia vile walivyoelekeza salafu as-salih. Tukiungana katika hali kama hii, huu ndio muungano anaoutaka Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kauli yake, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hiyo ndiyo maana yake. Anasema al-Hafidh al-Imam Salih ibn Fawzan al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala, famin as-sunnah luzumu jama'ati al-muslimin, na katika sunna ni kulazimiana na jamaa ya Uislamu. Wal muradu bil jama'ati jama'atu al-muslimin alladhina 'ala al-haqqi, mradi wa jamaa inayokusudiwa kwamba tushikamane nayo na tuwe pamoja ni ile jamaa ya Waislamu ambayo imesimama katika haki. Amma aljamaatu allati laysat ala alhaqi, ama yale makundi ambayo hayapo katika haki, fahadhihi la tusamma aljamaata alhaqiqiyata, haya hayawiti jamaa ya kweli, hayaitwi jamaa. Fakullu jama'atin ijtama'at ala dalalatin, kila jamaa ambayo imekusanyika katika upotevu, au ala manhajin mukhalifin lilislam, au imekusanyika katika manhaji ambayo iko kinyume na Uislamu, au ala tariqatin mukhalifatin lilislam, au ipo katika njia ambayo ina ukhalifu Uislamu, fala tusamma aljama'ata alhaqiqiyata almatlubata almamduha, hiyo haitwi ni jamaa ya kweli ambayo inatakiwa, ambayo imesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo haitwi jamaa. Jamaa ya kweli ni ile ambayo tunaungana kwenye Qur'an, tunaungana kwenye Sunna, tunaifahamu Qur'an na Sunna kupitia ufahamu wa wema waliotangulia na maelekezo yao na mafundisho yao. Tunaufahamu Uislamu wote Kupitia mafundisho ya wema waliotangulia. Hata kama likija jambo ambalo halipo kwenye Qur'an wala halipo kwenye Sunna, maadamu salafu salih, masahabu wa Mtume na wanafunzi wao wakatuambia hili ni katika dini, tunasemaje? Tunasema naam, hilo ni katika dini. Kwa nini? Kwa sababu wamelichukua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo jamaa ya kweli. Wal jamaatu almuradu huna, wal jamaatu almuradu biha huna, na jamaa ambayo inakusudiwa hapa, hum ahlul haqi, ni watu wa haki, washikamane wao kwa wao. Walaysa min lazimi dhalika an yakunu kathirin, si lazima hao watu ambao wanaitwa jamaa wawe ni wengi. Bal law kana wahidan ala alhaq, bal law kama mtu mmoja atakuwa ameshikamana na haki, fa innahu yusamma jama'atan, hakika huyu mtu mmoja anaitwa jamaa. Faljamaatu hiya man kana ala alhaq, jamaa ni ile ambayo inasimama katika haki. Qalla ahluhu au kathuru, sawa sawa wale watu wake walioshikamana na haki ni wachache au ni wengi, sawa sawa wamekuwa wachache au wamekuwa wengi. Fatalzamu man kana ala alhaq, hii jamaa jina lake kiusahihi linalazimiana na wale waliosimama katika haki. Wala tukhalif aljamaata allati ala alhaq, usikhalifu jamaa ambayo imesimama katika haki, bal takunu ma'ahum ala alhaq, bali kuwa na hiyo jamaa ambayo imesimama katika nini? Katika haki. Haya ameelezea Al-Hafidh Salih ibn Fawzan al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala katika Sharh as-Sunnah lilimam al-Barbahari rahimahullah, ukurasa wa 9. Naam, katika tabia za wanadamu, katika tabia za albasharia watu ni al-ikhtilaf duna al-iftiraq. Al-ikhtilaf ni watu kutofautiana rai, lakini hawatengani ukawa ni uadui. Yani mimi naweza nikawa na rai ambayo iko kinyume na rai yako, na wewe unaweza ukawa na rai ambayo iko kinyume na rai yangu, lakini siwe hiyo ni sababu ya nini? Ni sababu ya uadui na kugawanyika na kutengana. Hailazim kwamba mkitofautiana rai ndio mtengane. Pale inapokuwa imetokea sasa kule kutofautiana rai kwamba sasa wewe fanya yako na mimi nifanye nini ya kwangu, hiyo sio lazima. Lakini katika masaili ambayo Ahlu Sunna wal Jamaa wamekubaliana kwamba haya ni masala ambayo ni wajibu kuyafanyia kazi, almasailu almujmau alaiha, masala ambayo maulama wamekubaliana kwamba haya ni katika dini na haya mambo kwamba haifai kupatikana mukhalifu katika masala haya, la yajuzu mukhalafatuhum fiha, haifai kuwakhalifu. Yani kama kuna masala ambayo maulama wamekubaliana katika masala haya, yoyote ambaye atakhalifu hayo masala ambayo ni mujmau alaiha, basi huyu mtu inatakiwa nini? Inatakiwa tumrejeshe katika masala hayo. Na ama masala ambayo ni ijtihadia, ambayo maulama wametofautiana kwa sababu ya yale yaliyotokea miongoni mwa sababu za khilafu, yani kuna sababu ambazo zimepelekea wao kutofautiana, ambazo hizi sababu zinakubalika kisheria, ambazo zimetajwa katika usulul fiqh katika mlango wa al-mujmal, wametaja pale asbabu al-khilaf, na baadhi ya ahlul ilmi wakaandika vitabu wakataja asbabu madha al-khilaf, zikapatikana zile sababu ambazo zimesababisha kutofautiana. Kwa hiyo haya ndi katika hayo mambo ambayo haifai watu kutengana kwa sababu ya kutofautiana rai, haitofaa. Imetokea khilafu kwa salafu salih. Salafu salih walitofautiana na maimamu walitofautiana na ulama walitofautiana, lakini walitofautiana kivipi? Walitofautiana kwa sababu zilikuwepo sababu za nini? Za kutofautiana kutokana na zile dalalatul alfadh ambazo ziliwapelekea kila mmoja kuwa na ufahamu wake. Lakini yale mambo ambayo maulama walikubaliana Maulama wa kisahaba na maulama wa kitabiina, atba'i tabiina na aimma wakakubaliana. Fa ajma'u ala tilka almasail, wakawa wamekubaliana katika masala haya. Haifai kwa mtu yoyote kwenda kinyume na hayo masala. Atakapokuwa ameenda kinyume na masala hayo, sisi tunamhesabu kwamba huyu amekhalifu katika dini, ameenda kinyume na dini, imma atakuwa ameiacha dini imma juzuia, au inawezekana huo mukhalafa akawa ameiacha dini imma kulia, kaiacha dini sehemu fulani au kaiacha dini sehemu kubwa. Sisi tumeelewana vizuri mashaka wangu? Kwa hiyo hata katika manhaju salaf tukisema kwamba huyu ameacha jambo katika manhaji, ni yale mambo ambayo maulama wamekubaliana. Ama yale ambayo maulama wametofautiana, hayo mambo sisi hatumwambii mtu kwamba lifuate jambo hilo. Sisi tumeelewana vizuri hapo? Yale mambo ambayo maulama wamekubaliana, hayo lazima kila mmoja afate. Hayo mambo ambayo maulama wametofautiana, hayo mambo sisi hatumsemi vibaya mtu yoyote. Kwa hiyo tukisema kwamba ni almanhaju salafi, jambo la kwanza tunakulazimisha ufate yale ambayo wamekubaliana kwayo maulama. Yale waliotofautiana sisi hatutumii nguvu yoyote ile kukwambia kwamba lazima ufate rai ambayo tunaiona sisi. Sisi wenyewe masalafi kutofautiana katika baadhi ya mambo. Utakuta baadhi ya watu katika wanaofuata manhaji salafi, huyu anatingisha nini? Anatingisha kidole, na mwingine hatingishi. Alisa kadhalika. Utawakuta watu baadhi yao wanaofuata manhaji salafi, watu wanaofunga nini mikono katika nini? Katika vifua, si ndivyo maana yake hiyo? Na kuna wengine ambao sisi ala madhhabi Imam Shafi hatufungi juu ya nini moja kwa moja kwenye kifua, tunafunga juu ya kifua, yani chini ya kifua kidogo na juu ya nini, na juu ya kitovu. Sisi ala madhhab al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, si ndivyo mashaka wangu? Utakuta hawa hao masalafi wametofautiana. Kuna masalafi ambao wanasoma kunuti alfajiri, wapo masalafi kama nani? Mtaje mmoja hapo shekhi wangu wa haraka haraka, salafi ambaye yeye anasoma kunuti au alikuwa anasoma kunuti ni nani? Nani anitajie haraka haraka? Nani? Imam Shafi'i. Imam Shafi'i, ahsant. Imam Shafi'i alikuwa anasoma kunuti. Kwani Imam Shafi'i ni mtu wa bid'a mashekhi wangu? Imam Shafi'i si salafi, na tumetaja akwali zake za kubainisha manhaji salafi. Imam Shafi'i alikuwa anasoma kunuti alfajiri na maimamu wengineo waliomfuata ala madhhabi Imam Shafi'i katika ule msimamo wa madhhabi ya fiqhi. Naona wapo masalafi wengi kuanzia kwa Imamu Shafi'i na wengineo wasiokuwa mashafi'i wanasoma kunuti, lakini wakati huo katika masala ya manhaji na aqida wanafuata nini? Manhaji ya salaf as-salih. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo ambalo yasuqu fiha al-khilaf, ni jambo ambalo linafaa kutofautiana. Na sababu ya maulama kutofautiana katika kunuti ya alfajiri, Imam Shafi hadithi kaisaisha ile hadithi ya mazali yakhunut hatta faraka dunya, Imam Shafi kaisaisha, amesema hii hadithi ni sahihi. Wale wengine wakaidhofisha, wakatofautiana katika swali la kudhofisha hadithi na kuisaisha nini hadithi. Yule aliyeisaisha akasema kunuti alfajiri ni sunna, na yule aliyedhofisha hadithi akasema kunuti alfajiri ni nini? Ni bid'a. Sisi tunaelewana vizuri mashaka wangu? Tafahamuna kalami? Mnanielewa vizuri mashaka wangu? Naona hapo. Kwa hiyo masala yako hivyo, masala yako hivyo. Na ndio maana baadhi ya ahlul ilmi walipoulizwa nini hukumu ya kunuti alfajiri, baadhi ya ahlul ilmi hawajasema kama ni nini, hawajasema ni bid'a, wamesema ni nini? Wamesema ni makruh. Kwa nini? Kwa sababu kutokana na kwamba kuna maulama ambao wanaona kwamba hii kunuti ni nini? Ni sunna, imethibiti kwa sunna. Jayyid, tumefahamiana vizuri. Kuna ila nyingine ambayo imepelekea kusema kwamba ni makruhu ambazo zipo, tumeelewana hapo. Lakini baadhi ya maulama wanasoma kunuti kwa kuona kwamba ni sunna kwa kuisaisha hadithi. Yale masharti ambayo mmeyasoma katika mustalah alhadithi, masharti matano ya ili hadithi iwe sahihi, hadithi ambayo ni ahadi kuwa sahihi, maulama wamekubaliana katika masharti hayo, lakini tatbiki ya yale masharti maulama wanaweza kutofautiana. Wakatofautiana vipi? Wanaweza kutofautiana kwa wale maruwati. Huyu akasema huyu rai huyu mimi namtuhumu kama ni mwongo, ni muttahamun bil kadhib. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo hadithi yake itakuwa ni dhaifu, huyu hadithi yake itakuwa ni udhaifu, tena udhaifu ambao ni mkubwa, ambao ni shadidi.
Anakuja mwingine anasema huyu sio muttahamu bil kadhib, huyu ni thika au ni saduku. Huyu hapa, huyu ambao wewe unamtuhumu kwa uongo kama ni muttahamu bil kadhib, huyu atakuwa ni thika au atakuwa ni nani? Atakuwa ni saduku. Hapo wametofautiana katika masala ya nini? Ya aljarh wa ta'dil. Huyu amemfanyia ta'dil na huyu amemfanyia nini? Aljarh. Kwa hiyo huyu aliyemfanyia jarh hadithi hataifanyia kazi, na huyu aliyemfanyia ta'dili hadithi ataifanyia nini? Ataifanyia kazi. Kwa hiyo huyu kwake hili jambo litakuwa ni sunna, na huyu kwake hili swala litakuwa halifai kulifanyia kazi, itakuwa ni bid'a au itakuwa ni makruh au ama ila dhalika, kwamba haifai kulifanya. Naeleweka vizuri hapo? Lakini kuna yale mambo ambayo ajma alaiha alulama, hayo ndio tunayataka. Haya lazima tuyafanyie kazi, haya lazima kila mmoja ayafanyie kazi. Mwenye kuyaacha tunamwambia umeacha jambo ambalo limethibiti katika dini kupitia manhaji ya wema waliotangulia. Kwa hiyo wa amma idha khalafa al-insanu manhaj as-salaf as-salih wa ijma' al-umma, mwenye kukhalifu manhaji ya salaf as-salih na ijma' ya umma. Unaona tulivyotaja ijma' ya umma, ijma' ya maulama, fa innahu yuraddu alayhi wa yuhjar, huyu atarejeshwa, bwana rejea, wa illa yuhjar, anawekwa kando. La yumkin an najtami'a, haiwezekani sisi tukakusanyika na mtu ambaye khalafa alkitab wa sunna wama ajma alayhi salafu madha al-umma, haiwezekani tukawa naye huyo mtu. Fala najtami'u ma'ahu, huyu hatukusanyiki naye. Anasema al-Hafidh al-Barbahari rahimahullah, wa'lam anna al-khuruja min at-tariqi ala wajhain, tambueni kwamba mtu kutoka katika njia sahihi ni katika njia mbili. Mtu anatoka katika njia, anatoka katika manhaj kwa njia mbili, na hii maudhui tutakuja kuizungumzia tena huko mbele kidogo. Mtu anachomoka katika njia kwa namna ngapi? Kwa wajihi mbili. Amma ahaduhuma, ama moja yake, farajulun qad zalla ala tariqi, farajulun qad zalla an tariqi, ni mtu ambaye ametoka katika njia, wa huwa la yuridu illa alkhaira, na yeye hataki isipokuwa khairi. Yani mtu anachomoka katika njia hataki isipokuwa khairi. Kwa mfano mathala kama wale ndugu zetu asufia, masufi hukusanyika msikitini pamoja, wanaanza kufanyaje? Au la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, si ndivyo? Hukusanyika msikitini, wanakuwa na kiongozi wao anawaongoza. Wanataka khairi au hawataki khairi? Kulu, wanataka khairi au hawataki khairi? Mashaka wangu, wanataka khairi. Huwezi kusema kama wanataka shari, lakini hiyo khairi wanayoitaka si pahala pake, wamekosea katika hiyo khairi. Hiyo khairi si pahala pake. Na ndio maana Abdullah ibn Mas'ud alipowakuta watu wanafanya kama masufi, Abdullah ibn Mas'ud alisemaje? Aliwaambia mmeangamia. Walikuwa msikitini wao wamekusanyika, wanamtubuja sema semeni la ilaha illa Allah, wanasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, semeni subhanallah, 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 semeni Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, hivyo hivyo. Tumefahamiana vizuri masheikh wangu. Alipouliza kwa nini mnaangamia, maswahaba bado wapo wengi, vyombo vya mtume havijavunjika, nguo zake hazijaoza, mbona sasa mnazua njia nyingine? Wakasema ya Aba Abdurrahman, sisi hatujataka isipokuwa khairi. Akamwambiaje? Kam min muridi lilkhairi lan yusiba, ni wangapi ambao wanataka khairi na wala hawaipati? Si kila mwenye kutaka khairi anaipata. Nyie hapa khairi mmepitia katika njia ambazo sio nini, sio za kwake, lakini walikuwa wanafanya makosa pale pale, walikuwa wanacheza muziki wa Bongo Flava au wanacheza taarabu pale, walikuwa wanamtaja Allah, lakini akamwambia njia mlioitumia kumtaja Allah sio sahihi. Kwa kule kukusanyika mule ndani mkaanza kusema kwa pamoja la ilaha illa Allah, la ilaha illa, hiyo ni makosa, na hiyo masahaba wameisahihisha wakasema hiyo haifai.
Akina Abdullah ibn Mas'ud, wanafunzi wa masahaba. Kwa hiyo mtu anatoka katika njia hajakusudia shari, amekusudia kheri, lakini hiyo kheri ameikosea. Je, tumfuate katika hiyo jambo alilokosea? La. Anasema al-Barbahari, fala yuqtada bizallatihi fa innahu halik, huyu hatofuatwa kwa lile kosa lake kwa sababu yeye kaangamia. Hatofuatwa, yeye kaangamia. Wa akharu anada alhaqa, na mwingine yeye ameenda kinyume na haki. Wa khalafa man kana qablahu min almuttaqin, na akaenda kinyume na wale waliokuwa kabla yake katika wacha Mungu. Ameenda kinyume na wale waliokuwa kabla yake katika wacha Mungu. Fa huwa dhalun mudhillun. Huyu wa kwanza yeye kapotea, lakini kwa bahati mbaya alikuwa anataka kheri, lakini ameingia kwenye nini? Kwenye makosa. Huyu wa pili ametumia ukaidi, anada alhaqa, ameikaidi haki, akawakhalifu wacha Mungu. Fa huwa dhalun mudhillun, naye pia huyu amepotea na akawapoteza wengine. Ni shaitanu marid, ni shaitani aliyefukuzwa kwenye rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, aliyasi fi hadhihi al-umma, katika huu umma. Haqiqun ala man ya'rifuhu, ni haki na ni muhimu sana kwa yule ambaye amemjua na akajua upotevu wake na ukaidi wake, ayuhadhira an-nasa minhu, awatahadharishe watu kutokana na mtu huyu, wayubayina linnas qissatah, na wabainishe watu hali yake na kisa chake na upotevu wake, lialla yakaa fi bid'atihi ahadun fayahdik, ili asije akaingia mmoja wetu au mmoja wa umma katika upotevu wake na bid'a yake ikawa ni sababu ya kuangamia. Kwa lazima abainishwe kwamba mtu fulani ibn fulani amekosea haki, fulani ibn fulani amekosea haki, na hili alilosema ni batil, ili watu waweze kutanabaika na nini, na lile baya alilofanya. Anasema Umar radhiyallahu ta'ala anhu, Umar faruq hadhihi al-umma, iyyakum ashab ar-ra'i, tahadharini na watu wenye rai ambao wanatafuta rai zao kwenye akili zao wanazingiza katika Uislamu. Iyyakum ashab ar-ra'i, tahadharini na watu wenye kuleta rai kuzingiza katika Uislamu, wanaokhalifu Qur'ani na Sunna na maelekezo na mafundisho yao waliotangulia. Fa innahum a'da'u sunan, hao ni maadui wa sunna, hao ni maadui wa sunna. A'yatuhum al-ahadith an yahfadhuha, hakika si vingine zimewachosha hadithi, zimewashinda hadithi kuzihifadhi, hadithi zimewashinda kuzihifadhi. Faqalu birra'yi, wakasema kwa rai zao. Fadhallu, wakapotea. Wa adallu, na wakawa ndio wenye kuwapoteza watu wengine. Rawahu al-Imam Ibn Abd al-Barri fi Jami Bayan al-Ilmi wa Fadlihi, wal-Imam al-Lalakai fi Usuli I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jamaa. Kwa hiyo ayuha al-ahibba, ikhtisaran kwamba wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala na wala msifarikiane. Ni maana yake tushikamane katika haki aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tushikamane na haki ya Qur'ani, haki iliyokuja katika Sunna, haki ambayo imepita katika mafundisho na maelekezo na ufahamu wa wema waliotangulia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam na wale ambao wamewafuata kwa wema. Wallahu ta'ala alam. Mpaka hapa imeisha majlisi ya 15, tunaanza majlisi ya 16 baada ya mapumziko ya dakika 2. Jazakumullahu khaira.
Unafuatilia channel ya Al Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi, kupitia njia ya wema waliotangulia.